Subhanallah, nimesoma leo alfajiri, mwanamke mmoja afanya kazi daktari wa kike wa Kiamerika, asema ametangaza Uislamu kwa sababu ya mwanamke. Mtu amekuja na mkewe hospitali na mamake. Mama umri umeenda sana, yuaumwa, yuko katika hali mbaya. Asema nikaona mke wa ule mtoto, yule mkewe anavyomshughulikia yule mama na kubabaika na kulia. Nikamuuliza yule bwana, wewe ni nani na huyu nani? Akasema huyu ni mamangu na huyu ni mke wangu. Lakini umri huu mbona mwababaika sana na kushughulika sana? Asema hapa ndipo ilipo pepo yetu, janna yetu iko katika huyu mamangu na huyu mke wangu, naye janna yake iko kwangu. Kwa hivyo kila mmoja anatoa juhudi kwa kuitafuta janna. Asema nikasema hii ni dini. Yani huyu kikwetu hana faida tena, huyu nyanya huyu ni afe, ni kero kubaki kamwe ulimwenguni. Hawa wako kwa by any cost wataka kumpa apate nguvu, wanamshughulikia, asema na nilishangaza, hakuna dakika 5 hawapokei simu kutoka kwa jamaa zao kumjulia. Huyu kwetu hana mfano. Angekuwa amepelekwa mahali kando na mbwa wake na paka basi, lakini ashughulikia kiwango na lengo, anaambia wanatafuta janna. Asema ilinibidi nilipokwenda kulala nikaota mimi nimezeeka na watoto wangu wamenipeleka kando, wamenitoa kwenye nchi yangu ya Amerika, wamenipeleka kwenye mji wa Kiafrika, nimewekwa ili hawataki kunikera, hataki niwakere, niwasumbue. Hili likanifanya mimi bado ni mdogo, mtafanyaje na mimi nizeeke ili na mimi wanangu wanishughulikie, wanipende kama hii familia. Sikupata jibu, ila nilipokuja nimekuja na furaha. Wakaniambia daktari, umeleta dawa nyingine mzuri. Akawaambia dawa nataka mimi kuslimu. Hili ni tendo moja tu amepractice mtu na mkewe katika kumshughulikia vizuri mamake, limeathiri watu kuona hii ni dini inayostahiki kuabudu. Lakini aina nahnu wal Islam?